Billnass ameamua kumjibu Dulla Makabila baada ya Ijumaa hii Dulla Makabila kumtupia lawama kwamba wimbo wa Maboss ni idea yake na wimbo ulikuwa ni Dulla amshirikishe Billnass, lakini Billnass akamgeuka na kwenda kufanya wimbo huo na Juma Jux. Sasa aliandika maneno mengi sana, lakini pia kumtishia kwamba ikitokea siku wamekutana basi afahamu chochote kitakachotokea ni atakuwa amedhamiria, wala sio pombe au bangi. Kwa hiyo amemtangazia ubaya. So Billnass amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, kiukweli bwana Abdalla, naona kama una stress. Wimbo wako wa kibosi bosi hauendani na mabosi hata kidogo, kwa maudhui na kila kitu. Kwanza ile ni singeli na huu wa kwetu ni wa muda kabla ya kwangu mimi na wewe. Pili, hii idea ni kubwa kuliko wewe. Kama kuna mtu kakutuma jiangalie sana. Alafu hii ngoma inataka msafara wa mandinga na suti za kutosha. Wewe msafara wako wa chale na hirizi hufanani na ubosi. Unasemaje idea ya mabosi ya kwako? Wewe huogopi? Kama unataka kulipwa hapa haitoki hata sumni, na hiyo kolabo yetu futa, tafuta msanii mwingine. Ukiniona kaa mbali na huwa sitanii mtu anapotaka kuharibu jina langu. Sasa unaona hapa Billnass naye akiandika hivi, lakini pia akimpiga mkwara ule ule ambao Dulla Makabila alimpiga akisema kwamba tukikutana nikikufanyia chochote kile basi fahamu nimedhamiria, wala usiseme ni pombe wala bangi, au sio? So hapa Billnass naye anamwambia kwamba kaa mbali na mimi, nitakufanya kitu kibaya. Anyway, sijui nini kitatokea baada ya hapa, kwa sababu hawa walikuwa ni washikaji wanataniana sana muda mwingine, lakini kwa hii issue ambayo inahusisha wimbo huu wa mabosi inaonekana kwamba iko very serious. Billnass kwenye majibu yake anasema kwamba hawezi kukubali kukaa kimya wakati mtu anajaribu kuchafua jina lake. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get